Kristo tumaini letu. Wakati tulikuwa kwenye nyumba mapadri, mvua zilipoanza tukaanza sasa kufikiria kwamba itakuwaje kesho, itakuwaje na mvua hizi, na mvua zikapiga kweli kweli, na tukasema she, hao watu watakuja. Lakini tunashukuru Mungu, mvua zimekata, na wale ambao walikuwa na lengo la kuja kushukuru Mungu pamoja na baba yetu ndio sisi ambao tuko hapa. Baba yetu amezunguka huko baada ya upandisho wake, kwa wale ambao wakashuhudia kabisa pale Morogoro, toka pale akaenda Moshi, toka Moshi amefika Lumuma, amezunguka, sasa ndio anarudi. Na kurudi kwake ndio hivi kwamba anatusomea misa yake ya kwanza hapa parokiani kwetu. Kama mnamjua, ana majina mengi baba yetu, lakini majina yote ni mazuri. Anaitwa Onesimo, wengine wanamuita nani? Engineer. Baba engineer. Kwa sababu gani? Mnajua wenyewe kwa sababu gani mnamuita baba engineer. Baba Onesimo anapenda sana kutumia mikono yake, na kila kitu ambacho mnakiona pale katika lile banda la kuku ni kazi yake. Na kwa kazi ambazo anazifanya kweli lazima kushukuru Mungu. Kushukuru Mungu kwa kumfikisha hapa ambapo amefika. Kushukuru Mungu kwa safari yote ile ambayo amepitia. Mimi namtambua vizuri sana. Ndio maana labda nisingekuwa mimi wa kuhubiri, sababu nimekuwa naye muda mrefu sana. Na katika malezi yake nilikuwa pamoja naye. Na anapofikia hatua kama hii, walezi kwetu inakuwa furaha. Na huyo baba mwingine, Baba Makloi, naye amekuwa mlezi wake. Sasa maana yake hapa yupo katikati ya walezi wake. Na kwa shukrani hii, tukitafakari vizuri maandiko matakatifu ya leo, kama somo la kwanza linavyotuambia toka kitabu cha Isaya, natukumbusha matendo makuu ya Mungu kwa wana wa Israeli, na inatukuza, somo hilo linatukuza Mungu na kwa kukaa tena katika upatanisho wake na Israeli. Na inapofikia hatua kama hii, kwa mtu ambaye ameenda safari ndefu ya malezi, lazima kutoa shukrani. Maanake maisha ya siku ya leo imejaa shukrani kwa baba yetu Onesimo, kushukuru Mungu kwa yale ambayo ameyapitia mpaka kufika hatua hii. Kweli tusali pamoja naye, tushukuru Mungu pamoja naye, kwa sababu amepitia mengi na kuvumilia kufika hapa sio mchezo.
Kuvumilia kufika hapa sio mchezo, na sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu. Ingekuwa kazi ya mtu ingekuwa imeshaisha zamani, lakini hii ilikuwa kazi ya Mungu, ili baba yetu apitie safari yote ile mpaka kufikia hatua hii. Onesmo, Baba Onesmo, unajua vizuri namna gani maisha yako yalivyokuwa katika safari yako, na sisi hatutaki kutuambie kila kitu, lakini wewe mwenyewe unajua. Na wewe mwenyewe nafikiri baada ya siku ile ya kupata padirisho pale Morogoro, ukapiga magoti mbele za Mungu na kusema kwamba asante Mungu, asante, kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa kitu cha kidogo, ilikuwa kitu kikubwa. Na haya yote yamewezekana kwa sababu ulikuwa unamwamini Mungu, ulikuwa unapenda kusali, ulikuwa unakabidhi maisha yako yote ya malezi katika mikono ya Mungu. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amekuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu kukuleta mpaka hapa ambapo umefika. Manake kinachobaki ndio kama tunavyosikia somo la pili. Somo la pili natueleza namna gani tunapaswa kuishi kama Wakristo, namna gani unapaswa kuwa kama kiongozi, kama padri, kuwa na moyo wema, kuwa mpole, mnyenyekevu na kuwa tayari kuwasaidia wale ambao wanaomba msaada wako. Kwa unyenyekevu, I don't have any doubt. Kwa unyenyekevu umeonyesha, lakini ule unyenyekevu ambao ulikuwa unaonyesha mwanzo ubaki ule ule. Usiseme kwamba sasa tumeshakuwa padri, sasa what next? Unyenyekevu ule ule ambao tumeuona sisi uendelee katika maisha yako yote, katika utumishi wako. Kule kuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya jumuiya kuendelee, na upole ule ambao ni maisha yako uendelee. Tusione Onesmo mwingine ambayo labda hatujawahi kumuona, maanake sisi tutajiuliza mara kumi kwamba ilikuwaje? Lakini matumaini yangu kwamba tutaendelea kuwa mpole, mnyenyekevu mbele za Mungu na watu, na kuwa tayari kuwasaidia watu wengine. Na katika kazi yako kama mtumishi wa Mungu, kama padri, kama kiongozi, watakuwepo wengine ambao wanaweza kunenea maneno ambayo sio mazuri. Kuwa mtulivu, wasikilize na uone ukweli uko wapi. Manake patience inahitajika katika maisha yako. Be patient with us waumini. Wakati mwingine wanaweza wakakuletea stress, lakini cool down. Na stress zikizidi, mwangalie yule ambaye amekuita. Piga magoti mbele zake na mweleze kila kitu ambacho unakutana nacho katika maisha yako, kwa sababu yeye ndiye ambaye anajua kwa nini amekuleta hapa.
Yeye ambaye anajua kwa nini umekuwa mtumishi wake na ana lengo gani na maisha yako. Katika formation tunasemaga kwamba unaendelea kutafuta kile ambacho Mungu anataka ukifanye katika maisha yako. Sio kwamba baada ya kupata upadri basi unaacha kuendelea kutafuta muomba Mungu ili akuonyeshe wito kamili wa maisha yako kama padri. Kwa sababu kila mtu ana wito maalum ambao anapaswa kutekeleza katika maisha yake. Na wewe pia endelea muomba Mungu ili katika huu upadri akuonyeshe vizuri wito gani maalum ambao unapaswa kufanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa lake. Leo pia kuna ndoa. Ndugu zetu wanabariki ndoa zao. Maisha ya ndoa yanapaswa kuwa yamejaa upendo, furaha, unyenyekevu, pole, kama maandiko matakatifu yanavyotueleza. Pia wito wa ndoa sio rahisi, ni ngumu, kwa sababu unahitaji uvumilivu, kuvumiliana katika maisha hayo, kusameheana na kusali pamoja. Kama wanandoa mkiwa pamoja, mnasali pamoja, yale mengine ambayo yanaweza yakaja mtaweza kuyatatua kupitia msaada wa Mungu ambaye atawapa nyinyi hekima ya kuweza kuishi maisha hayo ya ndoa vizuri. Kama wito wa padri ulivyokuwa wito wa sala, pia maisha ya ndoa yanapaswa kuwa maisha ya sala kila wakati. Sala iwe katika maisha yenu ya ndoa. Kusali kila wakati. Sababu kuishi na mtu ambaye amekuwa sehemu hii na wewe umekulia sehemu nyingine na kuanza maisha pamoja sio kitu rahisi. Lakini kinawezekana kwa sababu ya msaada wa Mungu ambaye anatupatia upendo wake ambao unatuunganisha sisi kwa pamoja. Ni upendo wa Mungu ambao umewasaidia nyinyi ambao mtafunga ndoa kuona kwamba naweza nikawa na huyu mtu katika maisha yangu yote. Sasa kama mlikuwa mnapendana kabla hamjafika hapa kanisani, kwa nini upendo huo uishe, ukatike baada ya kufunga ndoa? Upendo huo ambao umekuwapo mwanzo unapaswa uendelee mpaka maisha yenu yote ya hapa duniani kisha. Unampenda huyu na yeye anakupenda, basi muendelee hivyo hivyo. Na kwa kila changamoto ambazo zinatokea, malizeni changamoto zenu kwa upendo, pole, kusameheana. Msio watu ambao mnakuwa wagumu kusamehe. Hakuna mtu ambaye hawezi kukosea. Sisi wote ni wakosefu. Na kama tunajua kwamba sisi wote ni wakosefu, pia tuwe na moyo wa kusamehe. Na ili tuweze kusamehe vizuri, ndio maana tunahitaji sala.
Tunahitaji sala katika maisha yetu. Mnahitaji sala katika maisha yetu. Kwa sababu kukosea mtakosea. Lakini kama Mungu hayuko katikati yenu, basi mtafanya maisha yenu kuwa magumu na mabaya. Lakini kama Mungu yupo katikati yenu, lolote lile ambalo litatokea, mtakuwa na uwezo wa kulisuluhisha, kwa sababu Mungu anawasaidia, kwa sababu Mungu yupo pamoja nanyi. Sasa wito wa padri, wito wa wanandoa, haya yote yanapaswa kutusaidia sisi kuona uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Padri akifanya utume wake vizuri, atatusaidia sisi wote kuona upendo wa Mungu ukiwa katikati yetu kupitia yeye. Na wanandoa pia wakiishi maisha yao ya ndoa vizuri, watatusaidia sisi kuona upendo wa Mungu katikati yetu sisi wote. Na baada ya siku sisi tutavutwa kwa Mungu kupitia maisha yenu ya wito wa ndoa na wito wa upadri. Tusifu Yesu Kristo.